Mahali kuna maji, mahali kuna heshima, mahali kuna usafi. Kina mama, tuko tayari? Wangwana wafanyabiashara wa hapa Bangale, mko tayari? Hii soko yenu nimesema 6 months nitakuja kuifungua, itakuwa imekuwa tayari. Vile vile tumekubaliana na huyu mjumbe wenu Yakubu ya kwamba hapa Bangale imekuwa na shida kubwa sana ya maji. Ni kweli ama si kweli? Na tayari nilikuwa nimeweka mpango ya milioni 30 kuwekwa borehole ambayo tumeipata kilomita 17, lakini hiyo maji kwa leo imefika hapa Bangale. Niliambiana na watu wa maji ya kwamba nikifika Bangale, kama maji haijafika tutakutana na wao. Nasikia wamefanya usiku na mchana, si ndio? Sasa mahali maji imefika, lazima sasa watembeze ifike kwa manyumba ya hawa wananchi. Wewe ndugu yangu gavana, kazi ya reticulation hapa ni kazi yako sasa. Gavana huyu sasa uanze kupanga mambo ya maji ingie kwa manyumba ya hawa wananchi. Tumekubaliana? Gavana yuko hapa Dado. Sawa sawa. So mimi nataka niwaambie watu wa Bangale ya kwamba mambo ya maji sasa itafika katika soko yenu hii, na hiyo sio maji peke yake ambayo tunaipangia. Tuko na maji aina tatu ambayo tumepanga kwa watu wa Bura, kwa watu wa Tana River, na hiyo miradi yote tumepangana. Hata kuna ingine tulikuwa tumeweka kwa budget na huyu muungwana Yakub, lakini wengine wakatuchekea shere, wakatuchezea shere, budget ikaharibika. Lakini mimi nitarudia hiyo mtihani ndio tupitishe, ndio mupate maji. Bangale, tunaelewana jameni? Tunaelewana kabisa. Mimi nataka niwaambie pia hii Tana River, sifa ya Tana River imekuwa sifa ingine, lakini tunataka kubadilisha sifa ya Tana River. Hii Tana River lazima tuibadilishe iwe ni ghala ya chakula ya taifa la Kenya. Na ndio sababu nataka mnisikize kwa makini. Ndio sababu hapa Bura tunataka kuitengeneza ekari 40,000, tuzalishe mchele, tuzalishe chakula. Tayari nimepanga na waegezaji. Mimi nimeweka milioni 400 ya kukamilisha phase 2 ya ile kanal, na hiyo kanal itamalizika ndani ya miezi miwili. Mimi nitakuja hapa mwenyewe kuja kuifungua. Alafu nitaweka pesa ya ile awamu ya tatu, phase 3, nitaweka pesa yake ndio tuhakikishe ya kwamba ile irrigation potential ya Tana River na hapa Bura tuweze kufikia, hawa vijana wapate kazi, sisi tuzalishe chakula na tuhakikisha kwamba Kenya iko na food security, na Tana River tuibadilishe sifa yake, sio mahali ya kupatikana njaa. Tana River iwe ni ghala ambayo inalisha Tana River na kulisha Kenya. Mnanielewa ndugu zangu watu wa Tana River Bura? Mtashirikiana na mimi tufanye hiyo kazi? Mtashirikiana tufanye hiyo kazi? Ya pili, pale Hola vile vile tuko na mpango, tumeweka pale pesa ya kutengeneza Hola awamu ya kwanza na ya pili. Tuhakikisha kwamba pia kule Hola tumeweka na wizara yetu ya irrigation na principal secretary wake yuko katika mkutano huu. Tayari nimempatia, ndio yule pale anaitwa Bwana Kimotho yuko pale. Nishamwambia tayari hiyo mpango tuweke priority ya Bura na ya Hola. Na vile vile tuko tunaongea na waegezaji kutoka UAE, kutoka sehemu zingine, waje wasaidiane na vijana wa hapa tuzalishe chakula jameni. Vijana hawa wapate ajira, tuzalishe chakula ya kutosha, tuweke food security na Kenya iwe na chakula ya kutosha, tukianza na hapa Tana River. Jameni, watu wa Tana River, mnataka tufanye hiyo kazi ama mnataka tuendelee na tufanye hii kazi ya maandamano wao watu jamaa wanatuletea? Tufanye kazi sio? Tuendelee na kazi sio? Wale wanasema tuendelee na kazi nione kwa mkono. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Vile vile mimi tayari mtaniona hivi karibuni hapa Galana Kulalu. Na nimesema hiyo Galana Kulalu lazima iwe ni mahali Ambapo Tana River na Kilifi wanaungana pamoja, ndio tuweke program ya food security ya Galana Kulalu ambayo itafaidi watu wa Tana River, watu wa Kilifi, na tuzalishe chakula ya kutosha ya taifa letu la Kenya. Pale tunakuja kujenga damu kubwa, na nimesema wakati tunajenga hiyo damu kubwa lazima tuwe na livestock corridor ya kutoka hapa Tana River mpaka ifike kwa ile maji, ndio watu wa hapa mifugo yao iweze kupata maji. Ndugu zangu watu wa Tana River, mnakubali tuendelee namna hiyo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ati kuna watu wengine wanafikiria kwamba watatufanyia maandamano ati Kenya isimame. Hii Kenya itasimama kweli? Kenya itasonga mbele, haitasonga mbele? Wale wanasema Kenya itasonga mbele, nione kwa mkono. Na mimi nataka niwaambie, hatuwezi. Mimi nataka niwaeleze jameni, hatuwezi kuruhusu taifa letu lifanyiwe karata ya pata potea. Watu wachukue, wafanye maandamano, walete maafa, walete uharibifu.